Wa ubunge wa tiketi ya United Democratic Alliance UDA katika uchaguzi mdogo wa Malava amefariki dunia siku chache kabla ya kura za mchujo wa chama hicho. Enock Andanje alizimia muda mfupi baada ya kuwasili kwenye mkutano wa UDA na wajane uliohudhuriwa na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet katika shule ya msingi ya Bulupi, Malava. Mwandishi wetu Violet Auma anatuarifu zaidi.
Ilikuwa siku iliyopangwa kwa mikutano ya kampeni katika eneo bunge la Malava, lakini hali ilibadilika na kuwa ya simanzi. Enock Andanje, mmoja wa wagombea watano wa UDA katika uchaguzi mdogo wa Malava unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, alizimia muda mfupi baada ya kuwasili katika shule ya msingi ya Bulupi ambako waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na msaidizi wa rais Farouk Kibet walikuwa wakiongoza mkutano wa kuwachangia wajane fedha. Andanje alikimbizwa katika hospitali moja ya kibinafsi mjini Kakamega ambako alitangazwa kufariki alipowasili. Mwili wake ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega.
Nimepata ujumbe kwamba mmoja wetu Dr. Enock Musambai Andanje alipokuwa akijipanga aje hapa ameaga dunia.
Katika mkutano tofauti na wahudumu wa bodaboda, Mudavadi aliwapa wananchi taarifa za msiba huo.
Kwa heshima yake, ningependa sote tusimame tupeane heshima kwa dakika moja.
Andanje alikuwa miongoni mwa wagombea wengine wa UDA wakiwemo Ryan Injendi, Leonard Shimaka, mwakilishi wadi David Ndakwa na Simon Kangwana waliotarajiwa kushiriki kura za mchujo kabla ya uchaguzi mdogo. Kikosi cha Kenya Kwanza kilitumia mikutano ya Malava kuhamasisha wananchi kumchagua mgombea wa UDA kikisema kuwa ODM haitawasilisha mgombea na badala yake kitaunga mkono mgombea wa chama tawala.
UDA itafanya uteuzi wake kupitia kwa kisheria kulingana na sheria ya chama. Si namna hiyo? Kuna njia mbili. Moja, candidates wasikizane, ama njia ya pili tufanye free and fair nomination. Si namna hiyo? Na hatutaki kulazimisha mtu yeyote.
Nyinyi mko UDA, mtasimama na hawa waheshimiwa wenu, mtachagua moja, twende naye mbele, maendeleo ikuje. Na wacha niwaambie, hatupatishi. Baada ya William Ruto, iko kiongozi wa taifa ameketi na sisi hapa.
Mudavadi na Kibet walikosoa chama cha Democracy for the Citizens Party DCP kinachohusishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakisema hakina mbunge hata mmoja na kuwataka wenyeji kukataa kile walichoelezea kufanyiwa majaribio ya kisiasa.
It is not even a parliamentary party. Haina mjumbe hata mmoja saa hii. Haina mtu. Ni kwa nini wanataka wafanye experiment kwa watu wa Malava?
Ati wewe unafanya safari tu kukuja kufanya vitina ya one term, sijui nini. Sasa one term itasaidia nini watu ya Malava hapa? Wewe unakuja unapikisha watu story.
Viongozi wengine akiwemo mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, mwenzake wa Navakholo Emmanuel Wangwe na Walikuyani Innocent Mugabe walisisitiza umuhimu wa kumchagua kiongozi aliye upande wa serikali, wakitaja miradi inayoendelea kama barabara ya Malava Samitsi Navakholo na chuo kipya cha mafunzo cha matibabu cha KMTC Malava.
Kule kwetu sisi husema wema uregeshwa na wema. Jamani, mtatupatia hii nafasi ya UDA.
Violet Auma, TV47.